العبر وأقل الاعتبار. هذه كلمة حصيفة خالدة لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه، كلمة حفظتها الأجيال وهي جديرة بأن تنقش على صفحات القلوب. أجل ما أكثر العبر وأقل الاعتبار. Ndugu zangu Waislamu, Imamu Ali radhi za Mungu zimwendee anatuonesha kwamba kuna mambo mengi ya kuzingatia, kuna mambo mengi ambayo inabidi tupate mafunzo kupitia mambo hayo, lakini kuzingatia kwetu ni kudogo. Maneno haya aliyasema Imamu Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee kwamba mafunzo ni mengi sana, lakini mazingatio ni madogo. Ni maneno ambayo inabidi yapigwe chapa katika nafsi zetu, kwa sababu mazingatio ni mengi, lakini mafunzo ambayo tunayapata kutokana na mazingatio hayo ni madogo sana. Lana fil maqabir ahibba kanu sudura majalisina kanu lana asdiqaa mukarrabin kanu lana ba'da Allahi aunan ala nawaib. Bila shaka tunao ndugu zetu ambao tuliwapenda sana, katika vikao vyetu walikuwa wanachukua nafasi za mbele, kwetu walikuwa ni msaada mkubwa baada ya msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lana fil maqabir abna'un mudallalun kanu bahjatan, tunao makaburini watoto zetu ambao tuliwapenda sana, tuliwadekesha sana, ambapo tulikuwa tukiwatizama tunafurahi, lakini wamechukuliwa na kifo, tukawafunika kwenye matoni ya udongo na tukawapeleka makaburini. Tuliwapeleka makaburini wakati tunajua kwamba hawatorudi na hatutonana nao. Tuliwalilia machozi ya huzuni, lakini haukupita muda mrefu tukasahau yale ambayo yaliyotupata kwa kuwakosa ndugu zetu hao. Lakini pamoja na yote hayo hatukupata mafunzo wala mazingatio. Ndio Imamu Ali anazidi kusema, ala ma akthara al-ibara wa aqalla al-i'tibar, kwamba ya kuzingatia ni mengi, lakini ya kujifunza kutoka katika mazingatio hayo ni madogo kwetu sisi. Lahadhna almihana walmashakil tatanawwa walamradu lam ya'rifuha almaduna qablana laha mathilan wala nadhir sharibna almurra minha فأقصت منا المضاجع ولم يكن لنا لذلك فينا عظة ولا عبرة. ألا ما أقل العبر وأقل الاعتبار. Matatizo mengi ambayo tuliyapata, matatizo ya kila aina ambayo tumeyapata, magonjwa ambayo waliokuwa kabla yetu hawakuweza kuyapata wala kuyasikia, magonjwa ambayo hayana mfano, Kwa watu ambao walitangulia kabla yetu. Ni magonjwa ambayo yametupatia uchungu uliokuwa mkubwa, yakatukosesha raha, lakini pamoja na hivyo hatukuwa na mazingatio yote wala hakuna mafunzo ambayo tuliyapata kutoka katika mazingatio magonjwa hayo. Ndio Imamu Ali anazidi kusema, ala ma akthara al-ibara wa aqalla al-i'tibar, mazingatio ni mengi, mafunzo ni mengi, lakini mazingatio kwetu ni madogo. Kamshakauna ghalaa almuani wal arzaq walbu'sa washadaid alwanan thumma la yakunu lana ba'daha tawajjuhun ila Allah wala na'khudhu 'izatan wala 'ibra, ala ma akthara al-ibara wa aqalla al-i'tibar. Tumeona matatizo mengi, bei za vyakula zimepanda, bei za riziki zimepanda, matatizo yakawa ni mengi mengi kila aina. Lakini pamoja na hivyo hatukujaribu kuwa yale ambayo tunayafanya ni sababu ya matatizo ambayo tunayapata, lakini hatukupata mazingatio wala hatukubadilika katika misimamo yetu. Ndio Imamu Ali anazidi kusema, ala ma akthara al-ibara wa aqalla al-i'tibar, ya kuzingatiwa ni mengi, lakini mafunzo ambayo tunayatoa katika mazingatio hayo ni madogo sana. Innaha al-ghaflatu ya ibadallah, fahadhari minha hadhari, innaha natijatan lidhunubi wal maasi, faaljimu an-nufusa anha wa illa faqad halla al-bawar. Matatizo yote ambayo tunayapata au tunayoyaishi ni kwa sababu ya kumuasi na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujitahidi kadiri tuwezavyo kuweza kujizuia na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo sote tutahiliki. Siku moja katika mji wa Madina, zama za Saidna Umar, radhi za Mungu zimwendee, palitokea zilzali katika mji wa Madina, tetemeko la ardhi. Saidna Umar akasimama kuwahutubia watu na akawaahidi kwamba hili tetemeko la ardhi likitokea kwa mara nyingine, basi nitakukimbieni katika mji huu wa Madina. Nadhani hayo aliyasema Amirul Mu'minin Saidna Umar, radhi za Mungu zimwendee, ni kwa sababu alielewa, alikuwa na uoga wa yale ambayo yanayofanywa miongoni mwa makosa ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakawa ni sababu ya kutokea matetemeko ya ardhi. Fama nasala bala'un wa shiddatun illa bisababi dhunubi wa tanawwu'i asalib al-ma'asi, wa kullama ahdatha al-'abdu dhanban ahdatha Allahu 'uqubatan tatashakkalu hasabi 'idhami dhanbi. Ndugu zangu waaminifu, hakuna balaa ambalo linaloteremka isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi yetu. Hakuna balaa ambalo linaloteremkia isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi yetu. Na kila waja tunapofanya madhambi ya aina na aina, yani tunajitahidi kuvumbua makosa na madhambi ambayo hayakuwepo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile na yeye anatuongezea adhabu za aina zingine ambazo hatukuwa tunazielewa. Al-Abbas ammi ya Mtume, radhi za Mungu zimwendee, walimjia watu kutaka awaombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kulikuwa na ukame. Kwa hiyo katika yale ambayo aliwaombea Al-Abbasi, aliwaambia hakuna dhambi ambazo, hakuna tatizo au adhabu ambayo anaiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kwa madhambi ambayo yanayofanywa na wanadamu, na matatizo hayo hayawezi kuisha isipokuwa pale watu watapotubia na wakataka msamaha. Fattaqullaha ibadallah, mwokopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mungu. Halumu linujaddida al-ahda billah wa nash'ara ilayhi bishakwa min dhunubina wa nas'aluhu al-afwa wal-ghufran innahu kana ghaffara. Tujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu, kufanya yale ambayo anayataka na kuacha yale ambayo anayakataza. Tujishtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na dhambi zetu ambazo tunamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha ili aweze kutusamehe. Tulie, tuangushe machozi ya masikitiko, tuangushe machozi ya masikitiko kwa yale ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Tumlilie Mwenyezi Mungu, huenda rehema ya Mwenyezi Mungu ikawa karibu na sisi na tukawa wenye kusamehewa. Linubadira bitauba fa innama hiya anfasun ma'duda nus'iduha wala nadri atarji'u ilayna ba'da tas'idiha am yakunu wara'aha lazimu ladhat. Ni pumzi ambazo tunazitoa, lakini tunapozitoa hatujui kwamba zitarudia, labda pengine ndio ikawa mwisho wa safari yetu. Anasema Mtume, kafa bil mauti waidha, kifo kinatosha kuwa ni mawaidha kwa watu ambao waliokuwa hai. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, watu wote ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu kwa sana tu, lakini wabora wa wale ambao wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao baada ya kukosa wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala baada al-iyadh bihi min ash-shaytani ar-rajim, kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie waja wangu ambao walionikosea, waliozikosea nafsi zao, waliozidhulumu nafsi zao, kwamba wasikati msamaha, wasikati tamaa kunako msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya madhambi ambayo tunamkosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nahja nahjahum wa sanna bi sunnatihim ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, inna safara ila Allahi safarun tawil wazadu qalil Wattalabu hathith walhimamu kalila faaghdu sayra watazawwadu bittaqwa fa inna khaira zadi taqwa. Ndugu zangu waaminifu, safari ni ndefu, safari ni ndefu na maandalizi ni madogo, na bado tunatafutwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya maandalizi ambayo yaliyokuwa mazuri, na maandalizi yaliyokuwa mazuri ni ucha Mungu. Tujitahidi kupunguza madhambi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, ili kwa kupunguza madhambi hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mizani yetu ya mema iwe ni mizito siku ya Kiyama. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani yao ya mema itakuwa ni mizito ndio watafaulu siku ya Kiyama. Ala wasallu ala alhadi albashir akram rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Gaza ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أيدهم بجنود من عندك تقاتل معهم في سبيلك يا رب العالمين. اللهم انصرهم على اليهود المحتلين. اللهم انصرهم على اليهود المحتلين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.